Habari za saizi, naitwa Teacher Kidaha. Tunaendelea na somo letu au tunaendelea na mada yetu ya maswali ya kwenye interview, interview question. Maswali ambayo yanajirudia rudia au yanaulizwa sana kwenye interview. Kama ndo mara yako ya kwanza kuingia katika channel yetu, tafadhali usisite kusubscribe kwa ajili ya kupata vitu vingine vingi zaidi kuhusiana na masuala ya interview. Kwa hiyo kuna swali la interview ambalo linaulizwa sana pia. Kwa mfano, what is your strength? What is your strength? Uimara wako ni nini? Unaweza ukaulizwa kwenye interview. Inatakiwa uongelee sehemu ambako wewe uko imara. Kwamba wewe upo imara katika misingi ipi au katika sehemu ipi au katika sehemu zipi. Kwa hiyo kwa mfano kama hapa unaweza ukasema I am a quick learner. I am a quick learner. Ongea kwa ufupi tu, usije ukaleta maelezo mengi kwamba I am a quick learner, self-motivated and great team player. Kwamba mimi ni quick learner, self-motivated, lakini pia ni team player. Kwamba ni mwenye kujifunza kwa haraka, quick learner. Unajua anapokuuliza swali kama hilo, anategemea uongelee vitu fulani ambavyo ni uimara wako. Sawa? Positively, ambavyo anahisi kwamba vitaleta chachu katika kufanya vizuri kwenye taasisi au katika kampuni yake. Sawa? Kwa hiyo utaongelea uimara wako kwamba ni mwenye kujifunza kwa haraka, yaani ukielekezwa kitu unajifunza unaelewa kwa haraka. Lakini pia ni mtu mwenye kuhamasika yeye kama yeye, yaani hafanyi kazi zake kwa shuruti, bali anafanya kazi kwa moyo wake wote, kwamba ni mwenye kujifunza, I am a quick learner, kwa haraka, self motivated, hahitaji motivation ndio afanye kazi, kwamba self motivated, yeye ni self motivated, anahamasika yeye kama yeye bila hata kuhamasishwa. Lakini pia ni mchapakazi wa timu, kwamba a great team player. Kwamba anaposema team player, maanake uwepo wake pale unaifanya hata timu nzima au staff wengine wote basi wafanye kazi vizuri pia. Yeah. Kwa hiyo unaweza kusema I am a quick learner, self-motivated and great team player. Simple, usicomplicate. Usisahau kusubscribe katika channel yetu kuendelea kupata masomo au kupata vitu vingine vingi zaidi vya namna kama hii ambavyo vinahusiana na masuala ya interview. Thank you guys. Thank you so much.